Siku mbili ambazo zimepita kulikuwa na story kwamba Rayvanny na mpenzi wake Fahyma wameweza kuachana, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuweka sawa kuhusiana na issue hiyo kwamba kweli wameachana ama vipi. Lakini jana Fahyma aliweza kupigiwa simu na moja ya kituo cha habari hapa hapa Tanzania na akaulizwa kuhusiana na issue hiyo, lakini Fahyma alisema kwamba yeye na Rayvanny hawajaachana, lakini pia yeye na Rayvanny hawatokuja kuachana, labda Mwenyezi Mungu aweze kumuondoa mmoja wapo. Watu wakasema kweli haya mapenzi moto moto. Lakini hapo hapo mmoja ya wambea wa mitandaoni Juma Lokole alisema kwamba Fahyma na Rayvanny wamegombana na imepelekea Fahyma kuondoka kwenda kwa mama yake. Watu wakasema hiki ambacho amekiongea mbea huyu na kile ambacho amekiongea bimdada Fahyma ni kipi ambacho tukiamini? Fahyma kama kweli amegombana na mpenzi wake, kwa nini ameweza kusema kwamba hawajaachana? Lakini pia mbea huyu ambaye ni Juma Lokole, kwa nini aseme kwamba wawili hao wameachana wakati hana uhakika? Tukawa tuna maswali mengi, nani mkweli? Lakini watu tukamwamini Fahyma kwamba labda tu wambea wanajaribu kuwachonganisha, lakini wao wako fresh kabisa. Sasa leo kupitia mtandao wa Instagram, Rayvanny ameibua hisia za wale ambao walikuwa wanadhani kwamba labda kweli hawajaachana, lakini pia kulikuwa na story kwamba labda kiki labda Rayvanny anataka kuachia nyimbo ambayo inahusiana na mambo hayo kwamba ya kuachana, kwa anafanya kiki. Lakini Rayvanny ameposti chatting za bimdada Fahyma na akiwa ana chat naye, na chat hizo zilikuwa zinasema hivi text, mpenzi wake ambaye ni Rayvanny akamwambia hivi: hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako, sitokosa pesa ya kula, ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Sasa chatting hizi ambazo ameweza kuziposti Rayvanny kwenye mtandao wake wa Instagram zimehusishwa na kile ambacho siku mbili zilizopita kimekuwa kiongeleka sana na watu wengi, na watu wakasema kwamba Rayvanny na Fahyma wameachana, lakini watu walikuwa ni ngumu sana kuamini. Kwa sababu gani? Kwamba Fahyma amebadilisha dini, kwamba Fahyma alikuwa Muislamu akahamia Ukristo ambako Rayvanny ni Mkristo. Aliweza kubadili jina ili aweze kuishi vizuri na Rayvanny. Lakini hata yule mtoto ambaye ameweza kuzaliwa ambaye ni Jay amepewa jina la dini ya Rayvanny. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo mapenzi yao yalizidi kwenda mbele. Lakini hiki ambacho kinaendelea sasa hivi hakuna mtu ambaye anaamini kabisa, kwa sababu wengi hawakuwaza kabisa kuhusiana na issue hiyo. Lakini pia moja ya interview ambayo Fahyma jana aliweza kuifanya ndio swala ambalo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Rayvanny na Fahyma hawajaachana. Lakini posti ambayo ameweza kuiposti Rayvanny wengi wamestuka, lakini wengi wamesema kwamba labda ni kiki tu, hawezi kuachana kweli. Lakini hadi Rayvanny amefikia hatua ya kuposti text za mpenzi wake, ni kwamba Rayvanny anajitoa ama wanaachana ili kuonyesha watu kwamba nani mwenye makosa ama nani ambaye ameforce kuachana. Basi ameweza kuposti chatting hizo ili kusiwe na maneno kwamba Rayvanny amemwacha mke wake, mara Rayvanny malaya na nini. Kwa ameweza kuposti chatting hizo ili aweze kuwa na amani na mashabiki zake pia wasiweze kumlaumu Rayvanny kwamba ameweza kumwacha Fahyma, kumbe amejiachanisha mwenyewe, kwa sababu text kama hizo unaziona kabisa. Hatujui mwanzoni walianza kuchati nini, lakini text ambazo ameweza kuposti Rayvanny zinaonyesha kabisa kwamba bimdada Fahyma ameweza kumwambia kabisa Rayvanny kwamba yeye sasa hivi anataka kupumzika na hataki mapenzi kabisa na Rayvanny. Swali ni kwamba nini ambacho kimemfanya bimdada Fahyma aweze kumtumia meseji kama hizo, na wengi wamesema kwamba labda video ya I Love You ambayo Rayvanny ameachia, ambayo imeonekana kabisa video queen wa nyimbo ile design kama walikuwa kwenye wana mabusu kama yote na nini, wanakumbatiana sana, labda ndo chanzo cha bimdada huyo kukasirika na kuamua kabisa kutengana na mpenzi wao, ama ni ndo chanzo cha ugomvi wa Rayvanny pamoja na mpenzi wake, kwa sababu hata ukiangalia video hiyo jinsi ambavyo Rayvanny ameweza kufanya na yule mdada, unaweza kabisa ukawaza kwamba labda watu wawili wale ni wapenzi, lakini hapo hapo waza kwamba wewe ndo mpenzi wako Rayvanny, alafu umeona picha kama zile unajisikiaje? Kwa hiyo na pia kuna maneno ya marafiki, ndugu kwamba oh, unaona picha zenyewe, unaona mwanaume mwenyewe anafanya vitu kama hivyo, unaonyesha kabisa kwamba hakupendi na nini. Kwa hiyo unajaa upepo kabisa na kusema kwamba Basi mimi naachana naye kwa ajili tu ya kuona zile picha zile ambazo ameweza kushoot video na mdada yule. Lakini watu wamejaribu kuchunguza vingi, nini ambacho kimefanya wawili hawa kuachana, kwa sababu kama unakumbuka kwamba kapo yao ilichukua tuzo kabisa ni kwa kuonyesha kwamba ni watu ambao wanapendana. Lakini pia wawili hawa wamekaa takriban miaka 5 kwenye mahusiano. Kila siku walikuwa wanaulizwa kwamba labda ndoa tegemee lini, lakini Fahyma alisema kwamba siku yoyote na muda wowote, kwa sababu ndoa ni mipango. Lakini tulitegemea wawili hao kuweza kuoana na nini, lakini sasa hivi kwa hiki ambacho Rayvanny ameweza kukipost kwenye mtandao wa Instagram inaonyesha wazi kwamba yeye na Fahyma sasa hivi hawako sawa kabisa, na kwa lugha nyepesi ni kwamba wameachana. Sasa message nirudi tena kwenye message pale pale kwamba dada Fahyma amesema kwamba hatoshindwa kupata chakula yeye na mwanaye, kwamba hataki mahusiano yoyote kabisa. Yani Rayvanny asiplay kama baba wa mtoto yule kabisa, ahesabu kwamba Fahyma na mtoto wake pamoja wote wamekufa. Yani asihesabie kwamba labda na mtoto na Fahyma ama kuna kitu chochote ambacho amekisahau kwa Fahyma. Ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuchukia kuhusiana na hiko ambacho ameweza kufanyiwa. Hadi sasa hivi hakuna mtu ambaye anajua nini ambacho kimesababisha ugomvi huu mkubwa ambao hadi sasa hivi watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa upande wako tudondoshe comment kwenye comment section, utuambie kwa upande wako kwamba nini ambacho unawaza kwamba wawili hawa kuna nini ambacho kimefanya hadi leo tunamwona Rayvanny anaposti chatting za mpenzi wake Fahyma na kujiuliza watu kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.